Nyuma yangu kijani kibichi. Umesikiza mara nyingi tukisema kwamba katika kaunti ya Makueni kumekauka ama Ukambani kuna uyabisi. Tofauti sana ni dhana ambayo tunasema ni potovu. Amini usiamini, tumekuja kumkuta mkulima ambaye anafanya ukulima changamano au mixed farming katika eneo hili. Atatufunza sana, atatuambia anapanda nini hadi nini, tuone anafanya nini, baadaye tujue anapata hela zake vipi. Je, yeye anafahamu nini kile ambacho mkulima Makueni mwingine afahamu? Safiri nasi ili upate kusoma kabisa kadi tamati tufike tamati. Naomba sana ujitambulishe kwa kutuambia jina lako kisha utuambie hapa ni wapi.
Kwa majina naitwa Eunice Muteuvyo kutoka Makueni County. Mimi ni mkulima wa makandamia, avocado, mboga za kienyeji kama terere, zile tunazitanga kunde, nduma, nafunga kuku, nalisha ng'ombe. Hiyo mambo yote mimi hufanya.
Katika shamba lako naona unakuza mimea mengi namna umesema, lakini nieleze kidogo kuhusiana na nduma.
Katika ukulima wangu wa hizi nduma zangu hapa, nilishimba mashimo, alafu sasa nikaweka karatasi. Nilipoweka karatasi tuliweka mchanga, tulichotea mchanga kutoka kando, tukakuja tukaweka, na tukaweka mbolea, alafu tukachanganya. Alafu nikaanza kulima nduma. Kulima nduma kwangu kwa makaratasi ni kwa sababu sina mahali kuko na ile maji, unyenyekevu wa maji ule mwingi wa kupanda nduma tu na nawachilia. Kwa sababu nilipanda kwa karatasi ili nikinyunyuzia maji, hiyo maji inakaa hapo, hiyo nduma inakuwa na maji. Maji yenyewe mimi natoa kwa mto, tuko na ka water ya kadogo tumecollect, alafu tukifungia maji hapo nachukua na pipe alafu nakuja kunyunyuzia nduma zangu. Nanyunyuzia mara mbili tu kwa wiki. Nduma zenyewe mimi wanafuna kwa mwaka mara mbili. Nduma zangu mimi napeleka hapa kwa soko. Zingine sana sana nalima kwa sababu ya kukula. Sisi tunakulanga. Sana ni kulima kwanza tushibe. Tukishiba zile zingine ndio tunapeleka kwa soko.
Vile vile nimeona kwamba una safari ya kukuza nyuki. Sasa hivi umefikia kiwango kipi?
Nyuki zenyewe mimi nimelisha nyuki ni zile mizinga za kitambo, zile za kisasa tu niko na mzinga mmoja. Ndio sasa nilionelea ni vizuri nilishe hizo nyuki, nililisha mwaka uliopita ndio niliziweka. Ili nyuki zangu, kwa sababu niko na miti mingi ya makandamia, ya avocado, ziwe nyuki zina chuna mara, zina nini toa nini huko kwa mara, kwa maua. Ili maua yangu iziwe inamwagika tutupu. Ili nyuki zilete pollination, alafu makandamia yangu yawe na uzao na makandamia nini na avocados.
Umetaja kuhusu avocado, maparachichi. Una aina ngapi ya maparachichi na soko vile vile likoje?
Niko na avocados aina tuseme tatu. Niko na Vueta, niko na Hash na niko na zile zingine zinaitwa Jumbo. Niko nazo miti mbili. Zile zingine nilikata nikafanya grafting. Ndio niko na Hash na niko na Vuete. Niko na almost over 60 trees. Mwaka uliopita nilikuwa najipelekea kwa kampuni. Nilikuwa nauza kama hash piece moja kwa shilingi 10.
Angalia mandhari mazuri sana, lakini yanachangiwa sana na ndizi. Ndizi safari yake ikoje, na je vile vile soko ukiuza unapata hela zako vipi?
Ndizi zenyewe zile niko nazo. Ndizi zangu mimi nawekanga mbolea. Maji zinakunywa maji, nikipanda kitu ndizi tu inakulia hapo maji, inakunywa maji hapo. Ndizi zangu tuseme kama moja kama ile mmeiona pale kando, hiyo naiuzanga 1400. Ikikomaa. Kaupizi zangu nilipanda tu mzimo, mahali mmeziona mimi wanafanya drip irrigation hapo. Napanda mboga hizi manaku, terere hizi za kienyeji mboga. Ndio mimi nazipandanga hapo. Lakini huu mzemo nikasema wacha nipande cowpeas. Ili nikipanda cowpeas inipindulie mchanga wangu.
Kwa sababu nimekaa sana nikipanda mboga za kienyeji na matawi yenyewe yakimwagika hapo yatakuwako mbolea kwangu.
Tulipoingia hapa ukatupokea kutupatia miwa kama wageni. Nieleze vile vile kuhusiana na safari yako ya kukuza miwa.
Sasa hizi miwa zangu tu nilipanda hapa, wageni wakikuja tunakula, sisi tunakula. Nikipata mtu wa kuuzia kwa soko yetu watu tu wananunuanga. Wakikuja na wauzia, lakini sana sana tu ni yangu. Si unaona sasa mimi tunaelekea tu kwa mzee. Sasa nikiwa na wajukuu wangu wakinitembelea ama sister in law, tunawatolea tu. Miongo yenyewe nimepanda kuko shamba iko pale chini, nimepanda mbenzi mbili. Hiyo miongo mimi naziuzanga. Miongo ni chakula, tunakula, tunauza. Saa zingine hata tunazianika, tunatoa unga. Hiyo unga tunachanganya na mahindi, tunapiganga ugali. Ya miogo yenyewe tunapika miogo ikiwa hivyo. Saa zingine naweza kuchukua hiyo muogo alafu nafanya tu deep fry. Katika sekta ya ng'ombe zangu nataka kutengenezea hiyo boma ya ng'ombe. Sasa hiyo mchanga ilikuwa kwa tumefanya simiti, ilikuwa kwa zero grazing, lakini wakaenda wakichimba wakichimba ikaisha, hiyo simiti ikaisha. Sasa nataka kujengea hapo kando, alafu nifanye zero grazing vizuri. Pilipili nauzia yule anataka, na zingine napeleka tu kwa soko. Mimi wana hoteli, napeleka kwa hoteli na katakatia customer. Ndio inanisukuma kwa sababu nikiangalia tuseme kwa soko. Sasa nikienda kuchukua kama mboga huko kwa soko, kuchukua chakula nyingi kwa soko, inanidai nitoe pesa nyingi nilipe. Lakini kama nimelima mimi mwenyewe, mboga natoa kwangu, kama ni mahindi nimefuna mahindi tu ni kusaga. Kwa hoteli mimi napikanga chakula zile za kienyeji. Na saga ile unga ambao haitolewi kitu, hiyo tu, hiyo ndio mimi napiganga. Naona watu wanafurahia na mimi napendelea ukulima kwa sababu hiyo hoteli yangu inanisaidia, sichukui chakula nje sana. Ukifanya kama unataka kuwa tu mkulima tu, maybe unaweza tu kusema hii sehemu yangu fulani nitapanda papai peke yake, ama nitafanya mixed farming, vile tu unataka unaweza kufanya. Kama sasa mimi nimechanganya kama makandamia kwa zile shamba iko chini, nimechanganya makandamia avocado, makandamia avocado hivi. Kama ni ndizi naingiza huku katikati. Lakini unazipatia chakula. Ukikosa kupatia chakula hazitazaa. Lazima upatie mbolea, uweke mbolea, uwe makini kwa shamba yako ukifanya mixed farming. Kila iko mimi nataka kuambia watu wa Makueni, kila iko ni mtu ajitolee na afanye bidii. Kama hata kama kuko na jua, fanya tu jambo. Tuseme kwa mfano, sasa ukishiba shimu na uweke hii karatasi, hata unaweza kuwa unafuna mboga yako hapo, hauna ukame huo, hautasikia huo ukame kwa sababu mboga unatoa hapo kwako, kwa sababu umechimba shimo na ukaweka karatasi. Na sasa maji ya mvua hata ikiingia hapo sitakaa muda. Alafu unaanza tu kunyunyuzia, ama kama hautaki hiyo ya kunyunyuzia maji kando, unaweka mchanga na unapanda mboga yako hapo.
Mami, umeeleza vizuri sana na inafurahisha. Kwako mtazamaji popote ulipo, ni ubadilishe dhana potovu ambaye tunasema hivi katika kaunti nyingi ama kaunti ambazo unasemekana kwamba hazina mvua, taratibu badilisha nia. Hiyo tunasema kwamba ni dhana potovu. Kwa ukweli, ukijituma baadaye utavuna bila wasiwasi. Shambani kuna hela, namna amesema.
An absolutely great AgriNation there from our Agric Star of the Day, who's teaching us a lot more when it comes to mixed farming, a very good way of utilizing farms, given that availability of land is one of the reasons that makes a lot of people shy away from partaking agriculture.
Naam, ni habari nzuri hiyo, lakini sasa nafasi kwako kutupeleka.
Yeah, of course, before we wind up, we have to see some of your answers from Joke of the Day. The question we're asking is, what kind of dog does not bark? We do have some answers here from YVNG underscore Loyola, who says a hush puppy. All right. And we have another one from Yvonne Okwara, who says a tree back. All right. And another one from, oh, all right. Okay. And the answer is, let's say it together.
Sasa tayari ushawekewa, sasa huwezi fasiri kwa lugha ya Kiswahili.
Yeah, guys, it's a farm joke.
Si?
Hot dog. Don't overthink this thing, all right?
Hawangenipatia nafasi hata nijibu.
Because you knew you were given leakage. Guys, a lot of corruption was happening here, but the answer is hot dog.
Asante. Asante sana mtazamaji. Jina langu ni Emmanuel Terera. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tutatimiza ndoto.
Thank you so very much for watching. See you again tomorrow. We go all the way back to Turkana County. My name is Violeta Ngina. Goodbye.